Wako wapi? Hapa wewe.
Na walikuwa na mapanga. Thank you.
Mkae huko.
Kujeni mrelax hapa pande hii mama.
Kujeni pande hii. Wita ambulance hiyo mama apeleke hospitali wale wameumia. Hizi magari ni zao. Nini hospitali? Hospitali kazi yake ni nini?
Amen.
Watoto wanapigwa na mapanga, hospitali kazi yako ni nini?
Wanafunzi wetu wengine
Kazi ya hospitali, kazi ya polisi Buruburu ni nini?
Tunashindwa kwa nini
Watoto hawezi pigwa na mapanga wacha kuja hapa. Wewe wachana na hawa. Hawa ni mahabusu, wachana na hawa. Na wasipelekwe Buruburu, wapelekwe Nairobi area kwa PPO, wasipelekwe Buruburu. Weka panga chini, silaha yote wapo chini. Na msonge nyuma ya watu wapewe panga yote. Clear the area first. But we have a problem with OCPD Buruburu. Unasema walikuja hapa. Wakaona mnapigwa na mapanga na wakawacha. We have a problem with the police. Kazi yao ni kuongwa pesa, they don't want to be told the truth. You are sure, Pastor, the police were here? They saw the goons with the panga. Polisi waliona mkipigwa. Hiyo ni Buruburu, hiyo ndio kazi yao. Kukula pesa, kuacha watu wanapigwa ovyo na waizi.
Mutinda Musimi, Senior Pastor, City Church, Nairobi here. This is Madam Principal, she's Florence, the proprietor of our Kinderstart School, which has been flattened to our right. This is Dr. Duncan Matheka. She was in charge of a medical camp that we were conducting today. And we had already mobilized resources and professionals to come. Then we woke up and found this place barricaded. There were goons here, people armed with all kinds of crude weapons, machetes and anything that you can think of. And there was a lot of harassment. At first, they would not allow us to pick anything. But after begging them for a long time, they allowed us to come in and to start salvaging whatever we could. Of course, quite a bit has been stolen. The sad thing for me is this. Even if there is any wrangle that we don't understand, that we don't know, there was no court order we were served with. So we don't know what is happening. And we called the police. She went to Buruburu police station, came here with a pickup full. But even the time it took for them to respond was quite a long time. They came, they stood, they watched, they left. Nothing. They did not even say a word. Later on, we had a few that came. We tried to ask them, hey, what is going on? You are the people who are supposed to be defending us and you're doing nothing. They did not say a word. They left.
Are you doing? You cannot leave your mother being traumatized just because of being greedy. You see what I'm saying? During our time, you know how we grew up here. Hawezi kutumia watoto wetu wa mtaani kuwaleta hapa na kupiga mama zetu kwa sababu hiyo pesa ndogo ndogo wanapewa. Sasa mambo tumeanza na mzuri, governor amenipigia simu akaniambia twende mtaani, na tumeanza kazi, haturudi sisi nyuma, kwa sababu sisi wote ni watoto wa mtaani. Kama na wao ni watoto wa mtaani zaidi ya sisi, tutaona sasa. Haturudi nyuma, tunataka kuona mambo inasafishwa na governor endelea na hiyo kazi. Mungu atakubariki.
Pictures hata nimepost kwa mtandao yangu ya watu wako na mapanga. Then I decided to call the OCPD. Akaniambia ako town cover hii coverage ya Mata Hatran ana cover huko, lakini nikamwambia kuna message nimepata hapa, wananchi wana complain shule na church inabomolewa na hawa goons wako na mapanga. OCPD akasema kuna askari wako hapa wanaangalia. So nimeitisha kama kuna court order. So I became suspicious kwa sababu after an hour sijapewa court order. So I decided nilipomaliza ile mkutano mimi nikuja hapa. Na kukuja hapa we saw kids wanalia, tuliona wamama wameshikiwa mapanga. I witnessed myself. Goon amebeba panga ameshikia huyu mama hapa, one of the she's been taken to the hospital. Ameshikiwa panga na goon. So we have a working government. This thing should not be allowed to happen in Nairobi. Not only in Nairobi, in any part of Kenya. Yeah, tuko na polisi, Tuko na serikali ya county, tuko na serikali ya national government. Kama kuna court order, police should supervise any court order. Si goons kuonesha mapanga watoto kama hawa. It is very unfair. We cannot allow that to happen in Nairobi. And we want action to be taken against this police station here, Buruburu. Kwa sababu you have heard from the kids, from the principal, from the reverend, and from the teachers who were here, that walipokuwa roughed na mapanga, police came, they saw, and they left. Yeah. What kind of police is that? Wangefanya supervision, wange rescue watoto walikuwa wanalia, because nime witness myself. So we are not here for politics, but we are here to portray good leadership. We cannot allow this such things to happen in Nairobi when we are there. Governor, I'm not aware about this eviction and demolition. I'm not aware. Tulikubaliana all court orders should be served to our offices so that we do a clarification kama ni genuine ama ni fake court order, ama we put our input kama kuna dhuluma mahali, because hizi mashamba zote zinahusu county, because all the landowners here, landlords here, they are paying rent to the county government, so we have all the records. This is wrong, eh? These teachers hao ni mabibi za watu, hii ni watoto ya families. It is wrong.
Sasa gavana, hiyo nini hiyo nini haki.
Hii hapana. We want action, and I think the IG is watching. He should take action immediately. Hawa ndio watu wanaharibia polisi jina. Wazi ingia mahali hapo unaona hawa wamekuwa hijacked, then you don't take action. Kwani ni pesa ngapi wamelipwa to allow goons to terrorize kids, parents? It is wrong. Hiyo haiwezekani. IG must take an action against his own officers, hawa wa Buruburu. Hata kama they are my friends, but I do not mix leadership, work with friendship. At the moment, I have no idea, even I've not seen the court order. Yeah, we should be furnished with a copy of the court order and then tutajua from there. But whether it was a court order or not, it was not fair ku evict hawa watoto kwa hiyo njia. Yeah. So that angalia vile wako traumatized now. Look, this is not right. Hii si sawa. Hii si sawa. Kama itakuwa mbaya ikuwe mbaya mbaya. Wacha wanichukulie vile watanichukulia. But this one, no. No.